Bomoa bomoa inayoendelea nchini ni kinyume cha sheria na inastahili kusitishwa kwa sasa. Mtazamaji, haya sio maneno yangu ila ni ya tume ya majaji humu nchini. Aidha, zoezi la kuwafurusha watu katika msitu wa Mau vilevile limekashifiwa pakubwa.
On the one hand,
Siku moja tu baada ya mashirika ya kijamii kutoa makataa kwa makamishna wa tume ya ardhi nchini NLC kujiuzulu kwa madai ya kuwa makamishna hao wamehusika pakubwa katika utoaji vyeti miliki kinyume cha sheria, mawakili sasa wanataka zoezi la kubomoa majumba yaliyo maeneo yasiyostahili kusitishwa. Mawakili hao wa ICJ wakiongozwa na mwenyekiti wao Kelvin Mogeni wameagiza mashirika husika kama vile mamlaka ya mazingira nchini NEMA, mamlaka ya barabara za mijini KURA pamoja na wasimamizi wa jiji la Nairobi kusitisha zoezi hilo na kulianza tena kwa mujibu wa katiba.
The current measure we are seeing of demolitions is illegal. Is we cannot assume in instances where an individual is holding a title, you cannot just assume it was public property and you go and start demolishing. That title, the validity of the title has to be established. It has to either be revoked or confirmed.
Kulingana na ICJ, serikali inatumia kifua katika kuwafurusha wananchi katika maeneo husika na kwa mapendeleo, jambo ambalo linakiuka katiba pakubwa.
Don't just determine one side, the other side you leave it. Go to the UK, Nakumatt UK, they demolished on one side. If they are creating 30-meter wide riparian, what about the other side of the river? And if then we are going that way, then they need to do the entire stretch of the river.
And these people are going to be affected by what is going on. And these rights must be protected. We're not asking that the people who have grabbed public land, who are built on riparian land, should be given or should go scot-free. Our interest is that we must protect both the public properties, riparian land, environmentally safe properties like the Mau Forest Complex, but there should be due process in doing so.
Mawakili hao ambao wanatishia kuelekea mahakamani kuzuia vyombo husika kuendelea na zoezi hilo la ubomozi, aidha wanataka ripoti ya TJRC kutekelezwa kikamilifu ili kuondoa utata unaozunguka mchakato mzima wa umiliki wa ardhi.
But as an implementer, we have a mandate to ensure that certain things are done in due process, following the rule of law. At the time when the Moi regime, the Kenyatta regime were coming up with this alienation of public properties, we came up with the provisions, especially when we agitated for coming up with the constitutional provision to ensure that land is not put and left at the whims of the executive. We have asked that the National Land Act be amended to give the National Land Commission mandate to undertake what was recommended in the Ndung'u report. And that is in determining the validity or otherwise of the titles that held by the private persons which were being either alienated by the government or otherwise.
Suala nzima la kubomoa majumba yaliyo kwenye ardhi ya umma limezua utata miongoni mwa wadau husika, kila upande ukilaumu upande mwingine kwa uharibifu wa mali, serikali nayo ikisimama kidete na kuendelea na zoezi hilo, huku takriban majumba 2000 yakiwa yameratibiwa kubomolewa jijini Nairobi. Kelvin Ogome, KUTV.